Maji sasa tudunde viwanjani. Alphonce Kigen na Evaline Chirchir walioshinda mbio za Stanchart Nairobi Marathon mwaka jana walikabidhiwa rasmi pesa walizozishinda mapema hii leo jijini Nairobi. Kigen na Chirchir kila mmoja alipokea shilingi milioni 2 baada ya kumaliza wa kwanza kwenye mbio za kilomita 42 upande wa wanaume na wanawake. Hii ni baada ya shirikisho la riadha duniani na shirikisho la kupambana na dawa za kutitimua misuli kuthibitisha ushindi wao.
Niko na furaha na naenda ku hiyo pesa already nishafanyia maendeleo yangu kidogo kidogo. Kitu yenye kwanza na nataka niombe manager yangu anipatie race ya mwezi wa 8, alafu nipate nafasi ya kuparticipate kwa hii race next this year. Yenye inanimotivate ni ukitrain kwa bidii kitu itaingia mzuri. Hiyo ni kitu imeniweka kwa moyo ama kitu inajua lazima ni train kwa bidii mpaka nitapata kitu mzuri.
Siku hiyo sikuwa nikitarajia nikiwin, 'cause sikuwa nimekimbia full marathon, ilikuwa first time. Nikafurahia. Hata nilikuwa nimeundiwa race ingine yenye ningeenda, nikasema wacha nianzie hii ya Standard nione vile itakuwa. Nikimake niende hiyo ingine. Napanga nijengee wazazi. Already nimeanza hata kuleta nini.
Thank you very much, Koi. So today we wanted to honor our prize winners from the Standard Chartered Nairobi Marathon 2023. We also wanted to appreciate our last marathon finisher. Her name is Penina, who finished the 42 kilometers marathon at 7 hours, 29 minutes. So in a nutshell, we wanted to appreciate all our marathon winners and hand over the prize money that was concluded in the Standard Chartered Nairobi Marathon last year.
I think the Standard Chartered that tick all the boxes. It has fulfilled all those requirements which are needed. So I think the next step which we are looking for is to get that gold, and we are on track at getting the gold. I think the World Athletics delegates who came here last year, they were very happy. They were very happy. They made some few recommendations, which is normal. And I think the course is beautiful.